Vipi guys, popote pale ulipo, naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, karibu katika Tech ambayo inakwenda kukuelekeza jinsi ya kuweza kupokea maboresho, lakini pia miongoni mwa maboresho tuliyoyapata watumiaji wa simu za Camon 18. So kama tutumie Camon 18, 19, 17 na simu zingine za kuanzia Android ya 12, tafadhali jaribu hii feature, huenda inaweza ikawa inakustahiki. Kwa hiyo kisikupite hiki hapa ambacho nimeamua kukuletea. Katika simu yangu sasa hivi ama simu nyingi ambazo zinatumia Android ya 11, moja katika maboresho ambayo nimeyapenda na yamefanyika kwenye hizi simu ni kitu kinaitwa ULife. Wameongeza kitu kinaitwa ULife kwenye mambo ya miamala, okay? So kwa mtumiaji wa smartphone ya Camon 18, make sure kwamba una update simu yako. Ili kuweza kuupdate unakwenda kwenye setting, hapo utaingia setting. Ukishaingia setting, hapa juu utasearch neno system. Hapa uta search neno system, au utashuka chini utachagua sehemu ya system yenyewe. Kama simu yako huoni ndio utasearch pale. Baada hapo utagusa system update. Utagusa sehemu ya system update, utachagua online update, utachagua okay hapo kwenye continue ili kuendelea mbele. So kama simu yako inahitaji kuupdate, hapa itakwambia inataka iupdate, itaanza kudownload. Lakini kama haihitaji update ni kwamba itakwambia iko updated kama ya kwangu. Hapa ya kwangu tayari isha update, kwa hiyo hainihitaji kuweza kufanya maboresho yoyote. So ukisha update simu yako ikifikia hatua hiyo, moja katika vitu ambavyo utavipata, kuna baadhi ya vitu vitaongezeka kwenye simu yako ikiwepo system, security na vitu vingine. So moja katika kitu ambacho nikifurahia sasa baada ya kufanya maboresho katika simu yangu ni kuingiziwa ama kuwekewa mfumo unaitwa ULife. Ukiingia hapa katika file la phone la kupigia simu au kuandika namba ya simu, pembeni wamekuwekea mfumo unaitwa ULife. Hapa kuna simu ya recent chini, kuna contact, alafu kuna ULife. Tukigusa system ya ULife, unaona hapa inatupa baadhi ya taarifa. So hii ULife imerahisisha muonekano ama utaratibu wa utendaji kazi wa kodi. Mara nyingi inahitaji labda utumia Tigo Pesa, itakugharimu kwenda kupiga menu ya Tigo Pesa ili kuweza kutumia huduma ya Tigo Pesa, yani yote 150. Lakini hapa hauendi kutumia ile menu, unagusa tu. Kwa mfano hapa kuna sehemu ya kununua bando, kuangalia salio la bando, kuangalia salio la mkopo, kujiunga vifurushi vya ofa, ni vifurushi vya chuo, Halo Pesa. Menu zote zimekuwa included kupitia hii application ya ULife ambayo ama hii feature ULife ambayo imekuwa attached kwenye file la phone kwenye simu hizi za kuanzia Android ya 11. Hiyo katika upande wa premium ama huduma za simu, lakini ukishuka chini sehemu ya banking services ama huduma za kibank, kuna NMB Sim Bank, kuna CRDB Mobile, kuna NBC Mobile, kuna Easy Equity Bank hiyo, kuna Stanbic Mobile, kuna PBZ Mobile. Zote ni huduma za kibenki ambazo zipo zimewekwa kwenye kila line ama kila line ya simu. So utofauti ninaopenda ni kwamba sasa hivi hapa nipo kwenye sehemu la imechagua line ya Tigo ya Halotel hapa juu. Nikihama Tigo huku chini hapa inaniambia huduma, inaniambia Tigo Pesa, umeona? Inahitaji huduma ya Tigo Pesa ku recharge kufanyaje, hainiletei zile kama Halo Pesa. Kila line inakupa jina la mtandao wake, kama ni Tigo Pesa, Halo Pesa ni nini, yote nakwambia. Lakini raha ni kwamba chini wamekuwekea na sehemu ya kulipia popular services, yani huduma zile ambazo ni maarufu. Kwa mfano kulipia DStv, kulipa malipo ya serikali, kubeti na Sport Pesa na vitu vingine vyo wameviunganisha kwenye mfumo huu wa call ama file la kucall simu kwenye faili hili la phone ambao unaliona hapa hili. So kupitia hii feature nimeona ni share na nyie kwa sababu ni kitu kizuri sana. Jaribu sasa hivi, pokea maboresho katika simu yako, nenda ukisha update angalia umepokea vitu gani, kwa sababu pia ukiendapo update simu yako inakuongezea uwezo mkubwa ama inakuwa ina recover vitu ambavyo vinatenda kama utendaji wake wa kazi ni hafifu, vinafanya viwe na performance nzuri zaidi. Naitwa Swaibu Hassan Jiriwa, endelea kusubscribe Facebook, Twitter, Instagram kama JIRIWAS TV.